Ladies and gentlemen, popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Wendani wawili wake Rais William Ruto kutoka kwa chama cha UDA wameweza kufichua kazi ambayo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na aliye kinara wa chama cha ODM atapewa ndani ya serikali baada ya kuweza kupoteza uchaguzi wa African Union. Kiongozi wa kwanza ambaye ameweza kuzungumza ni mbunge wa Belgut, Nelson Koech. Alikuwa anazungumza kwenye mahojiano na kituo cha Citizen TV. Ninaomba badala ya kuweza kuandikia mate kipindi ambapo wino upo, tuweze kumsikiliza Nelson Koech ndiposa muweze kuamini kile ambacho ninazungumza.
This is the reading that there was a Gen Z moment that gave us new momentum. We had broad-based government. Now this is yet another moment to give us a new moment and new momentum. Are we likely to see changes in government?
I'm not thinking there will be any changes, but I think, like the president did say, it should give birth to another moment. In politics, when you are confronted with such statement, it is extremely huge. First, it means that we have, in a way, to have. Let me go back this way first of all.
Mm-hmm.
We have cabinet secretaries who are doing exemplary well, who are tapped from Azimio la Umoja. Let me just say ODM, for instance.
Yeah.
And they have done a great job. Raila Odinga is coming back home.
Mm.
What will Raila Odinga be doing with his energy, with his wisdom, with his experience? I think we in Kenya Kwanza should accommodate that experience, that advice, the counsel that he will give us.
Need him. Him.
And I think it will help in bettering our country, in bettering our society, in bettering our management of things.
How would you use it?
Sammy, you've got this.
We have to find a structure that will accommodate Raila Odinga.
Him. Prime Minister?
Whichever position that accommodates him, we have to find that position.
There are very few positions at the top. There's president and deputy president.
President in Kenya is an election.
There's only one position for Raila.
You know that we passed that phase, so we are now midway. Let's look at we could look at the NADCO report.
Sorry. You're off to something interesting. So again, there are two top positions in Kenya. Yes.
Yeah,
President and deputy president.
Yes.
the president and deputy president, and those positions are occupied, and you know the processes are known.
They have been before. They've been occupied before. You know?
Yeah, I know.
And there can be changes, immediate changes.
But I'm saying whichever structure that accommodates him, you know, I mean, all of us are here. Whichever structure that accommodates Honorable Raila Odinga to continue doing his job, I think we should.
What's your guess?
There are so many things in my mind.
Chair.
We probably will look at the NADCO report and see what the NADCO report did say. And I don't think it's really about positions for Raila Odinga. I think it's really about, you know, his resource as a person that he can give us as a country.
Okay.
Chair.
You know, it's very interesting. You have so many things in the same statement. Because
Sammy, I wanted to
But let me say this.
yeah.
say, Chair,
Watch this space will be a good way to summarize.
Watch this space.
I wanted to say, for the first time, you've been so wonderful.
Senator, in closing.
I'm excited. I am overwhelmed.
Surely.
It looks like my party leader is moving on up. And I'm just curious.
Yeah.
And what is so funny, Sammy, is that you see where we are. We are writing history as it's playing itself right now. And it's so amazing.
Okay.
Huyo ni mwendani wake Rais Ruto, ni mbunge kutoka Belgut constituency, eneo la Rift Valley. Sasa hivi ameanza kumsifia Raila Odinga kipindi ambapo Raila Odinga anazungumza na William Ruto. Anasema kwamba akili ile nzuri ya Raila Odinga haiwezi kaenda West bila ya kumpea kazi.
What are they up to? Tutazungumza hilo wapenzi watazamaji, nipe muda. Mwendani wa pili wake Rais Ruto mwenye ameweza kuzungumza ni mbunge ama ni seneta wa kaunti ya Nandi mwenye anaitwa Samson Cherargei. Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ameweza kuzungumza the same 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 idea ambayo Nelson Koech ameweza kuzungumza. Bwana Samson Cherargei akaweza kusema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo kituo cha The Star wameweza kuripoti: "We must now fully implement the NADCO report by amending the Constitution 2010 through creating the office of the Prime Minister and allow Raila Odinga to serve Kenyans in the capacity. We cannot allow such brilliant leadership and experience to go west the way Africa Union did." Nasikia hawa wendani wake Rais Ruto wanasema kwamba marais wa Afrika waliweza kuzika akili mzuri yake Raila Odinga. Kwa hivyo wao hawawezi wakaruhusu akili mzuri pamoja na maarifa ambayo Raila ako nayo. Kabla hatujaweza kusonga mbele, kama wameweza kusema kwamba Raila Odinga yuko na maarifa, yuko na akili mzuri, mbona hawakumwachia nafasi aweze kukuwa rais wa taifa la Kenya? Kwani kipindi kile hawakukuwa wanaona kwamba Raila Odinga yuko na akili pamoja na maarifa mazuri ambayo yatasaidia taifa letu la Kenya kuweza kusonga mbele? Kile kipindi niliwaona wakimtusi Raila Odinga, oh, sijui hana certificate, oh, kazi yake ni vitendawili tangia asubuhi mpaka jioni. Kwani sasa hivi ndio wameweza kuona umuhimu wa Raila Odinga? I disagree. I disagree. They haven't seen umuhimu wa Raila Odinga. They are up to something. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele na uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Hichi ndicho kituo peke yake ambacho kinakuelezea matukio kwa lugha nyepesi ya Kiswahili na unaelewa kwa undani. Hakuna kituo kingine ambacho kinaweza kikakuelezea siasa kwa lugha ya Kiswahili. Of course kuna vituo ambavyo vinazungumza lugha ya Kimombo, lakini mimi niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunazungumza na Wakenya wote, iwe akina Bikizee kabla hawajaenda kupiga kura 2027 wanaelewa lugha nyepesi ya Kiswahili. Unanielewa wapenzi watazamaji? Karibu tusonge mbele. Serikali ya Bwana Ruto haijaweza kuona umuhimu wake Raila Odinga. Kama wangekuwa wameona umuhimu wake Raila Odinga, wangemwachia nafasi aweze kuongoza kama rais wa taifa la Kenya. So kitu ambacho William Ruto ama wendani wake Raila, wendani wake William Ruto na William Ruto wanataka kuzungumza ama kuzuia ni Raila Odinga asiende kumuunga mtu yeyote mkono katika uchaguzi ujao. Because as we speak, Mount Kenya is a no-go zone. Mount Kenya imeweza kuhama kutoka kwa serikali. Na hivyo basi Raila Odinga akitoka AU, akitoka Ethiopia bila kazi, Raila ataanza kampeni. Na Raila akianza kampeni, William Ruto atalia. A jobless Raila Odinga is a dangerous to William Ruto, to the government. Not that he will be a dangerous to the extent of killing, no. Dangerous in politics. So they must look a way of containing Raila Odinga. And that is the reason as to why now they have come with a suggestion that they must implement the NADCO report to accommodate Raila Odinga. Raila ataenda kupewa nafasi na hiyo ni lazima.
Whether you like it or not, it's either Raila Odinga yeye peke yake aweze kukataa. Lakini jinsi ambavyo serikali inazungumza, they are willing to give Raila Odinga a job. Na sio kazi hivi hivi, waweze kumpea kazi ya prime minister. Raila aweze kupewa magari, Raila aweze kupewa security ya VVIP, security kama ya rais. Unajua kukaa prime minister, you are a co-president. Someone being a prime minister, you are a co-president. Raila will be chairing cabinets. Raila will be unveiling some government projects and the sole project. He will be assisting William Ruto to do some work. Eneo la Nyanza litalazimika kuweza kuimba Ruto tano tena, kwa sababu eneo la Nyanza linamfuata Raila. Not even Nyanza peke yake, Luo Nyanza, because Kisii watakuwa na candidate wao Fred Matiang'i, na wao kulingana na mikutano ambayo naona kwa some groups wameweza kuamua kuzungumza kama sauti moja. So whether you like it or not, William Ruto is ready to sacrifice any position, to sacrifice your money to give Raila Odinga a job. Yaani William Ruto yuko karibu aharibu katiba, kwa sababu katiba ya mwaka 2010 inasema kwamba cheo cha prime minister hakiko, but yuko tayari kuweza kuharibu katiba ila ambaye aliweza kusema atailinda ili mradi aweze kumpea Raila Odinga kazi. Kwa sababu Raila Odinga asipopewa kazi, let me tell you, ni kana kwamba unafungulia nuclear bomb. Raila atakuja maandamano, watashirikiana na Rigathi Gachagua, watakuwa wanafanya maandamano kila siku. Je, unasema kwamba Raila Odinga apewe kazi ama Raila Odinga arudi tuendelee na maandamano, tuendelee kupiga serikali msasa? Raila Odinga mimi naona asipewe kazi because that will be a waste of Kenyan taxpayers money. So walisema hawataunda vyeo, walisema hawatapea matajiri kazi. We expect hawa watu hapa chini wapewe kazi. Kama walikuwa wanaona Raila Odinga ni mtu wa maana, wangemwachia aweze kuongoza, hawangeiba kura zake. See you in the next video. Asanteni sana.